Mapokezi ya wimbo wa Ibraah DHARAU yamekuwa ni makubwa sana, na hii imeonyesha ni kwa jinsi gani pengine watu walikuwa wamemiss Ibraah kwa sababu alikaa kimya kwa miezi mitano bila kuachia kazi. Kazi yake ya mwisho ilikuwa ni Shem. Sasa imetoka DHARAU Ibraah akiwa na Konde, na ukienda YouTube ina siku 6 tangu ilipotoka na imeweza kufanikiwa kuingia namba 1 kwenye trendi popular na upande wa muziki. So bila shaka hii ni ishara ya kwamba watu kazi wameipokea, lakini pia walikuwa wamemisi sana Ibraah. Lakini pia kwa upande wake ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliposti picha ikionyesha ngoma yake ipo namba 1 kwenye trend. Alafu kwenye caption Ibraah kaandika, asanteni kwa kufanya wimbo wa DHARAU kuwa wimbo namba 1 Tanzania. Anashukuru mashabiki zake kwa kumwezesha kufanya DHARAU kuwa namba 1, kwa sababu ulipotoka pale juu kwenye namba 1 ilikuwepo Mapozi, na Mapozi ina wiki 3 tangu ilipotolewa. So DHARAU baada ya kuja ikafanikiwa kuishusha Mapozi na kukaa namba 1. Mpaka sasa DHARAU ya Ibraah ina watazamaji zaidi ya 1,100,000 na of course inaendelea kufanya vizuri. Niambie, unaisikiliza DHARAU ukiwa wapi? Tuambie mtazamo wako, unaendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.